The classroom. In the classroom.
The things are going.
In the classroom. Hey, what we doing in the classroom?
It's your girl Shami.
In the classroom.
It's a man Rich Steve.
In the classroom.
Yeah, it's the Divert.
In the classroom.
It's Faith.
In the classroom.
Hilda Dolly.
In the classroom.
Dante.
In the classroom.
Josie.
In the classroom.
254 Holiday.
In the classroom.
Jesse.
In the classroom.
Jane.
In the classroom.
They call me Glow Glow.
In the classroom.
Bobo Maggie.
In the classroom.
Johnny.
Hey.
In the classroom. Hey, what we doing in the classroom?
Juuyadimanga.
In the classroom.
Hey.
Hey.
In the classroom.
Juuyadimanga 254.
In the classroom. What we doing in the classroom?
Juuyadimanga.
In the classroom.
Ah,
Steve in the building.
In the classroom.
Mashabiki wetu.
In the classroom.
Yeah.
In the classroom.
Alongside sides of her.
In the classroom.
Penda peke jimbe.
In the classroom.
Aya. Hello everyone, this is your show Juu
Yeah.
Dimanga.
And I'm your host D Divert, na kama kawaida we said we'll bring it back again, na ndio hawa sisi mbele ya kamera. So behind the magic of the editing and videography is your man by the name Photography Nyash mwenyewe. Alafu hapa hivi kando yangu niko na msembigi, the man with kitambi, anaitwa Dante.
Dances.
Alafu usisahau manze kufinya hizo button manze ya kusubscribe hapo.
Comment, comment, comment hapo chini.
Comment yako pia ni muhimu. Alafu pia share. Naambia wadhi wengine pia. Before niendelee, I got my man manze Mwangi in the building.
In the classroom.
Wacha nimrudishie hii shukrani na wakati.
Yeah. So on today, guys, we are going to discuss about men empowerment. Yeah, this is a topic or a session that has never, that it is rarely on debate, and I feel like us as a team, as Juuyadimanga, we thought it was worthwhile for us maybe to speak about it and maybe to share our views on how men can be empowered and be built to become who they are. Ama ni aje wase, si ndio?
Yeah.
So we'll be doing some few questions, me and my guys over here. So maybe to the first question, ni what is men empowerment? Kwanza tukianza, what do we feel like is men empowerment? Ama how should we define it?
What is empowerment?
Yeah. In fact, what is empowerment?
I think Empowerment ni giving someone power or authority to do something. It's as simple as that.
Okay.
So men empowerment ni giving men the power or authority to do something.
And Ah, nice, nice. Jesse?
I think in terms of men empowerment, things should happen in a different style. Because we've heard of, my colleague is talking about power. From the word go, men had the power. Now, I think men empowerment should happen in a different way, where we are taught to live with empowered women. We are being taught to live with empowerment.
Whereas the man is not empowered, yeah.
Just being taught to live with the empowered women.
I think on my side, empowerment, when it comes to men, I think it should be something to create a flexibility. Like you have to know how to live with someone with empowerment as a man, because if you lack that empowerment, itakuwa ngumu kwako kuishi na mtu wako empowered. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Yeah. So on the same note on men empowerment, so maybe how will we define maybe gender roles in defining and empowering a man? So that najua kuna vitu zingine unasikianga watu wakisema maybe this is not for a man to do, this is for the man to do, this is a lady's thing to do. How do we define gender roles on men empowerment? Maybe Glow?
Ati umesema nini?
Kuosha vyombo kazi ni mbaya.
But kwa roles me, I think roles ni equal.
How should we define roles maybe? Ama
vile zinafaa kuwa divided.
Should maybe for example, mwanaume anafaa ingie jikoni apike. Anafaa achote maji.
Aizi.
Really, for sahi, you're not married, right? Si ndio?
Yeah.
Kwa hao yako, nani wanga anakupikia?
Definitely, definitely. Mimi peke yangu ndio hupika.
Nani ukufulia?
Wewe.
For example, Just answer my question.
That's a trap that I'm not
Mama wa kufua. Mama wa kufua.
Nani ukufulia?
Mama wa kufua.
Nani ukupigia pasi? So mbona inakuwa so hard when, for example, umeamua kuchukua dem mmekaa pamoja?
Mama fua.
Why is it so hard for you kuingia kitchen kupika, kusaidia your wife kupika, kumsaidia kufua nguo, kumsaidia kupiga pasi? Unajua si wengi say many guys wanaweka ile mindset ya kitambo. You know kitambo traditionally mwanamke alikuwa akizaliwa unajulikana wewe kazi yako ni kulima, kuzaa, kunyonyesha mtoto, na kazi yako ni home based. Au kwa akili zetu madem tulikuwa tumekuwa shattered.
So na what of hii season tuko the 20
Kai, mi nikiingia kupika, nikikata kitunguu kata nyanya, nikikoroga ugali koroga mboga.
21st century.
Exactly.
Maybe you can do that, man. Sisi ndio tuko.
Kanyaga
Jesse.
My point on that, I'll say we have to do everything equally, but not that equally ati ukikoroga ugali mimi ndakoroga mboga. Hapana. Ukigrow ulifundishwa to be a responsible woman, to be a responsible wife. I'll say mimi nafaa kukusaidia maybe once in a while I come help you do the normal roles once in a while. That means siwezi zifanya cause kwa mkono wa mwanaume hakuna chumvi that nikiosha vyombo ita melt. No. I'm supposed to do it at my own time.
Thank you.
If I'm willing. You can't, you see,
Pia mimi itafanya at my own time.
I support you, nigga.
As a lady, as a lady, It's optional.
It's not, it's optional.
As a lady, you can't come to me uanze kuniforce.
Even to me it's optional. Even to me it's optional.
I'm supposed kuingia jikoni kupika.
Ati ingia jikoni upike.
Kupika si issue.
Kate nyanya, kate
I'll cook for you.
I don't support you.
I'll cook for you.
Then pia itakuwa optional.
But make me cook for you, not by force. What are you doing for me that day for me to cook for you?
The same The same way you umesema make me cook for you, si ndio? Even you just make me cook for you.
Yes.
Simple.
Yeah.
No,
Equal hapa hivi.
I'm being a husband.
Aje.
Check.
No, husband, okay, like utakuwa una provide nini yenye but you can't cook. If it's money, any man can provide right now.
Johnny, cheki, iko hivi. Iko hivi.
Yeah. Yeah.
Cheki. The Bible says God will make a suitable
But
Helper.
Unaona?
Helper.
So a woman is a helper.
Wisdom, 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 wisdom. Iko kofia bana.
Sikiza, relax. Relax. Wewe ukitoka job unapata hizo vitu zote zishafanyika, unaona? Huwezi toka job ukuje then uanze kuingia tu kate kitunguu, mimi nikate nyanya, ufue, mimi nianike.
Vyombo za jana.
What's that?
Danko, what's your view on that?
That's why unamwacha kwa nyumba upate some work ziko done. Kazi yako ni kuleta, yeye ni ku implement.
Aya, aya, ngoja Danko.
Checking. One thing every woman should understand. Soap opera na movies za Nigeria zinawadanganya.
Yes.
Sawa sawa?
True.
Zinawadanganya.
Na maseries zile wana watch.
Here,
Akina Lucifer.
As an African man, eh? As an African man, hakuna siku enye bibi yangu ataniambia enda upike. As who?
Who?
As who? As what? As why?
Husband.
Hizo manguo osha.
No, kama ni kupika, I will cook. Mimi mwenyewe nikidecide.
Okay, decide.
Unaona, nikiona yenyewe leo mtu wangu amechoka,
Hiyo siku kwa
Wacha ni surprise mtu wangu.
let me surprise her. Hiyo siku ndapika. Kama ni kufua, maybe kama labda yeye ni mgonjwa, unaona? Naona yenyewe ama ndo ametoka kudeliver, naona yenyewe hawezi. Then I will do. But mimi niende nipike akiangalia soap opera?
Hakuna.
Nonsense.
Angalia Maria, let me say something clear hapa hivi. One thing I'm very sure of ni as a lady, mimi kwangu ama kwetu niseme hivyo for now. Kwetu hakuna siku niliona budangu amemka anapika. Si ati yeye ni mbaya na si ati yeye ni mzuri, siwezi sema hivyo. But mimi nikigrow, sikia, mimi nikigrow nilikuwa nasikia madhe akiambiaga sister yangu kila saa, enda ufanye nini?
Ah, ni mzuri.
Upike. Unaona? So that is something yenye imekuwa ndani yangu toka nikizaliwa mpaka sasa nimegrow niko msembi. But based on gender siwezi sema ati ni lazima tu au wanafanya, but wasikuwe na hii pride ndani yao ati as a lady juu pia mimi naenda kazi, my man has to do it. Ah ah. Haiwezi. Like lazima ukuwe flexible. Sisi wote we have to be like venye Dana anasema, if I feel like doing it for you, let me do it. Unaona?
If I feel like.
And Sometimes the funny part is some men knows how to cook more than they.
Yes.
Unaona?
Yeah.
So
Some men are chefs out here.
Unaona?
Exactly.
Cook in your house.
So usiseme ati mimi kama wife hata mimi nikiamua siku zingine sipiki. Of course, wewe ile siku umeamua upiki, enda utafute mahali kwingine ui. This is my house, I pay rent, and even if unanisaidia, there are things you have to do, because hata wewe hakuna siku unaniambia ati babe, acha nitoe hii pesa nilipe school fee.
My house, my rule.
Unaona?
My house, my rule.
Kolidi?
Mimi naona hiyo point nimesupport.
Hiyo point.
Yeah.
Your house, your rules.
Okay, and speaking on okay.
Mimi, My final point is we are in the 21st century. Men, my fellow men, we are in the 21st century. Tukigrow, my mom used to say, the more tuna grow maisha ina change. Nilifundishwa mimi kwetu tulikuwa na timetable. My sister angeosha vyombo leo, mimi napiga duster hiyo siku.
Thank you.
Mimi ninge day yangu ya kuosha vyombo, yeye angepiga duster. But alikuwa anasema, the only thing I'm doing for you is making you a responsible man. Utaenda watu uko sana. Women, we know women. Ataamka siku moja atoke. You don't know how to cook. Haujui hata kuchemsha maji ya kukunywa. Then that day imefika. So me I say, at least once in a while you want your lady akuja kusurprise, amekubuyia socks, amekubuyia boxers, sorry to say that, amekubuyia vest. Why don't you surprise her hata we once? Mwoshe hizo vyombo, umpigie duster. Once in a while, I'm not saying daily.
Then nail it in this way, nail it in this way. If anataka such surprises, wacha pia ni surprise kwa jiko. Asiinsist ati lazima ni play hiyo part.
Yes.
Na ukisema kufunzwa, angalia kuna watu hawana wazazi kama wazazi wako. That's one thing you have to nail hapa hivi.
Kama mimi hapa.
Unaona? Me, my dad, there are times alikuwa anaweza piga mamangu kwa nini hajapika.
Hiyo ni ukweli.
Unaona? Sisemi ati alikuwa right, hakuwa right definitely, because kupiga mwanamke is not a good thing, si ndio?
And you
But hiyo time nikigrow, I knew very well that kuna certain responsibilities zenye these ones ladies have to do what? Have to do them. Unaona?
Yes.
So like sisi, mimi hakuna siku budangu alikuja akaambia mamangu ati chukua hii rungu enda uhunt. Hakuwahi mwambia. Unaona? And that's why hakuna siku mamangu alikuja kuambia babangu ati wewe sasa leo shika hii sufuria ufanye nini? Upike. Because everyone knew their roles.
A question, just a question.
So does it define something like gender equality?
Let me tell you something.
Eh?
There are women.
Gender equality in a way that say a man can venye mnasema like huyu anasema ati a man hawezi ingia jikoni kupika.
It's a 10-90 deal.
No, just a question, just a question
50-50
Women should do the 90.
to ask my fellows.
Okay.
Tell me anywhere in the Quran, in the Bible, in the Constitution, All over the world, even the non-believers, where imeandikwa women should be men's servant.
Non-believers.
Let me answer him. Let me answer him.
The Bible,
Let me answer him.
The Bible says, helper.
The Bible says.
Helper, not a servant.
What I know, a servant and a helper are two different things.
A helper does something.
Umeongwa.
Helper anakusaidia tu, wewe unafaa kuifanya, yeye anakuja hapo kukusaidia.
Let me take you back to the same Bible.
Ama pia helper inamaanisha ulikuwa unafanya but sasa
Let me take my fellow.
Na aseme mavazi.
anawacha babe.
Wacha tukupeleke kwa Bible.
Let me take him to the same Bible.
Yeah.
When the Bible says she'll be a helper, the same Bible states that those who are blessed are servants. Serve.
Serve.
And you'll do what?
Yeah.
You'll be blessed.
Be blessed.
Serve.
No, I'm coming to that point.
Even you can serve us.
I'm coming to that point.
Msikize, msikize.
I'm coming to that point.
We are coming there.
You know where I'm coming.
So in short, una define your wife as a servant.
No, we are coming there.
No, no, I'm not defining her. Let me tell you this. No, okay, let me say yes. Let me say yes. Because I do the same.
Allah.
I do the same. Unaona? There's no way I'll tell ati leo we lipa rent. No, I know it's my responsibility. I'm serving her. Unaona? I pay the rent.
Yes.
I pay the school fee.
In fact.
I buy the house sheets and I buy food. Akuje api?
She's under your roof.
So, and that roof is mine.
Yes.
Unless you want to build your own house.
Bwana.
One person at a time.
She's under your care.
Yeah.
Austin, ati mindset yako na Steve mneka mindset ile ya watu wa kitambo.
Hapana, hii ni ya leo.
Nyamaza, I'm talking.
Okay.
Kwa sababu wewe unaeka ile mind ya watu wa kitambo, madem waki grow walikuwa namba kazi yako ni kusweep, mwanaume kazi yako ni kutoka nje. Okay, Bible inasema sisi tutakuwa helper, wanaume watatoka nje, hata responsibility wanaume waliambiwa watoke nje watafute familia. But times have changed. Saa hii unaniambia Steve ulikuwa unasema hizi toka job ingie kitchen. Pia mimi nimetoka job. It's all about helping each other. Na mwache kumisquote the Bible.
No, the Bible hasn't changed.
No, Johnny,
The same Bible hasn't changed.
Kazi ya nyumba ama aende.
It's the same.
So that means there are no roles for anyone.
Afanye kazi ya nyumba ama aende.
Johnny, yeah, anyone can do, but
Johnny, Johnny, Johnny.
The next question. The next question. The next question.
Next question, yes.
Next question, bro. Who should earn more?
Hey.
Eh, amani.
Aya, Faye.
Ina depend na job yako.
nini?
Juu unaweza pata kusoma, si nilisoma, okay, nikapata job mahali before tujuane, si ndio? So the moment naanza kuearn, mi haujaijua nina earn pesa ngapi. So before hiyo time ifike, utapata na earn more na si vibaya.
Will you date a man and lesser than you?
Yes. If you love each other, why not?
Mnasaidiana.
Can I say?
Shida. Shida.
Shida si kudate mwanaume mwenye ana earn less. Hata ukidate tu mwenye ana earn less aanze kucheza.
Unamwasha.
Utajua ujue.
Utamwambia mimi ndio nalipanga rent.
Unaandika mwingine kazi yake.
Nalipa rent, wewe uanze kuosha vyombo, tuanze kugawana kazi.
Austin.
I'll say something. Ikifika on matters earning, I think fortune ni God anapeanaga, si ndio?
True.
Na
Silver and gold belongeth to him.
Yeah, ina belong kwake, si ndio? But nasema path zetu ni different. Sometimes venye na earn inaweza kuwa different na venye mtu wangu ana earn, si ndio? But focus isiye kuwa kwa pesa. Like hiyo do wacha ikuwe tu ni kitu inatufanya to grow, but isikuwe ati focus yetu tumeweka pale ati sasa mimi nikifanya blunder as a man, you'll always remind me you're paying rent. You'll always utakuwa umeshinda ukinikumbushaga, oh, I buy for you this, I bought for you that and this. Inafaa ikuwe tu flexible. Like hata kama una earn do more budget, hiyo ego na pride shukisha hapa chini, you realize tuna share one thing in common, we are dating, unaona, we in a relationship. So hiyo pesa yako, in as much as ni mingi kushinda yangu, make it. Wacha respect ikuwe, and I'm still talking. Plus on my side as a man, I will always stick to this. In as much as I'm earning mingi kumshinda, hiyo isiai kuwa ndo kitu inafanya tu argue. Do si kitu ilifanya tukam pamoja. So hata kama na earn more ama na earn less, focus ni love.
I think one thing everyone should understand, including pia watu wenye wanatuangalia.
2 minutes.
The issue is not about who earns more or who earns less. If both of you mko open na each other, hiyo itakuwa ni issue. Because ikiwa na earn labda 40K na mtu mwenye nimeoa, mtu mwenye na stay naye ana earn kama 60K. Sasa kwa hiyo nyumba total pesa ngapi?
100.
It's 100. Lakini ikiwa mimi mwenyewe hiyo 40K yangu I'm not open with it na ficha payslip, there's no way that my partner atakuwa open with hers. Unaona? Hapo ndo mali issues zinakuanga.
Mimi niko na swali to maybe the ladies. Do you support ile saying ya pesa ya mwanamke ni yake?
Na yako ni yetu.
Johnny, Johnny,
Yangu. Yako ni yetu.
Johnny, Johnny, let me say something. Let me say something.
My money is not yours.
Let me say something. Johnny, let me say something.
But maybe for example, we're in a marriage. We are one.
Hii ni ya madem.
God ametuleta pamoja and tuko one.
Okay, for me, For me, it's believing in a story ati pesa ya
Mwenye ameuliza ni Charlie.
Madem.
My husband ni yetu alafu yangu ni yangu. For me, mi believe sote tukicome together we can build kitu great.
Napenda hiyo idea.
So wewe uko nayo, ukifika mahali imeishia naongezea yangu and we build an empire.
Napenda hiyo
Haina haja ni ficha yangu na tukae tu na empire. Lazima tu build empire.
Jesse?
By the way, hata
Me on my point na kuhan, I believe it's all about luck yangu iko wapi, luck yake iko wapi. If my wife becomes the president, I become part of the first family. If my wife become A minister, whenever kitu imenifanyikia, constitution inamuallow kukosa kuattend the meeting because her husband is sick or something. The same way, mimi naweza, I'm okay with ye kupata domob kunishinda, but iko na conditions zake. My first condition is, will you respect me na hiyo earning yangu less? Time ndakupigia simu, as a man niko na pride yangu, ndakupigia ni aje? Nimetoka chuo, watoi wanahitaji fee, but do niko nao currently iko less, naomba niongeze. Hakuna swali like akianza kuniuliza those question, like as a man itakuwa imeni degrade. As long as utani respect as a man, I'll respect you with the money you are earning, because nowadays most ladies are the managers of the company.
Wanaendesha ma V8 huku nje.
They are the managing directors.
Pesa
Yet
Wanaendesha
makaratasi.
husband yake is some supervisor in the same company or maybe a different company.
matoyota Hilux. True.
But hiyo imaanishi that nafaa kuanza akipata pesa mob hata kwa mwanaume kwa hiyo relationship, as long as astick kwa mwanamke kwa relationship, mi nikuwe mwanaume.
Yeah.
When ikifika time nikiwa kwa nyumba, story yake na pesa haingiani. Pesa ni yake huko nje kwa kampuni yake, ye ni boss kwa kampuni yenye anafanyia, not in my house.
Yes. Yes.
Aya, swali next. Swali next ni hey, naona hapo mkono ni pesa mwingine bana.
Kuadd kwa kenye Jason anasema, kuna corporates huko hivi nje, madem wenye wana earn millions of money every month, but they're married to men wenye hawan maybe that much. So ina depend na maturity ya both people kwa hiyo relationship.
Aya.
Because unaona kama me as a man, I'm mature enough, najua bibi yangu labda earn like 1M, yeah? Ndakuwa sitakuwa insecure like labda anaweza pata mtu mwingine mwenye ana earn more niache. Unaona? The same way kama huyo woman ako mature enough, atajua this is huyu ndio mwanaume mwenye niliamua kuspend the rest of my life na yeye. It doesn't matter that ana earn less than me. So ina depend na maturity ya both of them.
That's true.
Aya, sasa next question ni should men go to chamas?
Eh.
Wacha tuanze na Shamim, acha tuambie. Sasa kubali boyfriend yako kwambie niache babe, nimeenda chama.
Ina sound funny lakini at the
Ama tuite boys club.
Eh, boys club.
unaona Chama ni chama.
Chama cha wanaume.
What do you do kwanza in a chama?
Discuss.
Chama main intention ya chama inakwanga pesa.
Mushene.
So unajua hizi pesa obvious akiwa na the men's gang yake yenye anaona hao wanaweza changa do afanye something constructive. I have no problem with it.
Josie? Hilda?
Yes, maybe from my experience, like nimelelewa na Buddha, so my dad always anaendanga chama.
Sawa.
So yeye hata ni chairman kwa chama mingi. So anaenda like merry go round and then wanabank, then yeye huwa anagawa. As in anapea mtu.
Na hiyo chama ni ya wanaume peke yake?
Yes, anapea mtu then wanarudisha na interest. So si unaona amenisomesha hadi pale nimefika hapa. Yeah.
Congratulations sana.
Johnny, Johnny, Johnny,
Big up, big up.
Jane?
Johnny.
Hiyo chama tutaenda wote.
Johnny, cheki, unajua ina depend hiyo chama ni gani.
Steve?
Unajua kuna chama ya pesa na kuna ile chama unasikianga ni ya sukari, mafuta, mchele, maji, unaona? So ina depend. Chama, hey, jina ni mbaya.
Josie?
Mimi sina say.
Pass.
You are chama kwa
Tuite
Ita tu boys club.
African society inakaa umama. Unaona?
Ni chama.
Hapana.
But inafaa tuelewe,
Chama ibaki kuwa chama.
Ina depend
inafaa tuelewe role hiyo
Men's conference.
what the chama is built on.
men's conference.
Men's conference.
Men's conference.
Yes, inafaa jita men's conference.
Hakuna chama ni chama.
But pia inategemea reason why hiyo chama ama men's conference ina exist. Because kama ni ya kusaidiana, haina shida.
Ni ya mademu. So I want to say this. Unaona venye my fellow colleague Jane amesema if in case niko kwa chama then nimwambie naenda, tunaenda na yeye.
Naenda na wewe.
Aje.
Lazima reflect on her part personally. Like mimi hakuna siku ushaiambia mwanaume unaenda chama akakwambia twende wote. Unaona? That thing itself inaonyesha that man trusts you. Unaona? Hayuko insecure because anajua once you gave her that word, that is what he's satisfied with. So the same applies to me. Nikikwambia naenda chama, trust me, that is what I'm going to To do. Don't be insecure because I'm a man na tunaenda kumeet wanaume wengine uone ni kama sasa story yako ndo tunaenda kudiscuss. Z. If at all it's constructive venye my fellow sister amesema hapa hivi, then wewe wait for the results, si ndio? Ndio, the results will prove whether I was going for a chama or I was going for other shit, si ndio?
Juu mnakataa, juu mnakataa.
Nikwambie. Wacha nikwambie.
Sikia.
Hakunanga peli unapata maboy wamekaa alafu afikiri demu.
Hiyo ni insecurity.
That one you are wrong.
Hiyo ni insecurity.
That is, you are wrong.
Side chick.
That is what's in your mind. You see, that is the problem.
No, Insecurity.
That is the problem.
Juu mnakataa hiyo. Ngoja, ngoja.
That is ndio.
Hiyo ni insecurity.
That is insecurity. Very insecure.
You're very insecure.
Unless you're living with animals.
About chama. Chama ina shida, chama ni poa. Tunatafuta pesa ndio nikupeleke salon, ni kweli? Eh.
Sasa juu mnakataa.
Kwani pesa ya chama ndio ya saluni?
Okay, can I ask a simple question? Okay, can I ask a simple question?
Usimuulize.
No, just a simple one. Jen, if you are that insecure, you either choose two things. Either dating a human being or an animal. That one you'll not be insecure. Mimi, I'm dating a dog, I'm fine. I know a dog is going out there to do some stuff and coming back.
Ama mtafute tracking Davis umweke.
Coming back. Thank you.
Mi naisema kwa Dan, mwenye amesema chama, jina chama ni ya mama.
Ni mtu tu.
Okay, Mi nimegrow na wasee wengi wanapenda chama.
Ina sound mama.
To men wanaitanga sako, si chama.
Bas.
Sako.
Eh, men
Alafu kwa wenye uko insecure, mwanaume wako kama ni fisi ni fisi.
conference.
Ni fisi.
Aende fisi.
Eh.
Aende chama, aende wapi, ni fisi.
Sasa juu mnakataa jina chama.
Atakucheza tu mbele yako.
Hakuna. Utaenda na yeye.
Tuende.
Sasa sawa, sasa sawa.
Utashinda ukimweka kwa mgongo.
Sasa juu wanaume hamtaki hiyo jina chama ama chama ama
Sako.
Nataka sako.
nini. What do you think?
Sako.
Sawa, what do you think of nini nitangoaje toxic masculinity?
What
Juu kuna majina zingine unaona kama jina chama, mwanaume
What is that?
Chama.
hataki ku association na jina kama hiyo. What do you think of toxic masculinity whereby a man maybe feels like, hey, that is not my thing, ama that is not how a man should do things?
I think the
Ati? Sijaget.
Ile venye wanasemanga mimi kama mwanaume siwezi fanya hivi. Eh.
Siwezi kimbia asubuhi.
So, Hapo, Johnny, mimi my point on that is the question is, wewe unaichukulia aje, unafanya nayo nini? Masculinity, what are you doing with it? Mimi as a man, you see the problem that wanaume tunakuwaga nayo, most of them wanasuffer mentally simply because niko na shida, siwezi enda kuambia mtu mwanaume mwenzangu niko na shida. You see women, those chamas, we assume wanaenda kuweka pesa hapo. Most of them wanaongea about mashida zao. Kuna mtu ame experience hiyo shida, najua vile naweza kukusaidia. Sisi wanaume tumezoea, mi shida yangu nakufa nayo.
Kufa kindume.
Inafika mahali nimelemewa until naanza kutembea kwa barabara, naanza kujiongelesha kama chizi.
Kama vidole.
And about masculinity, I believe the toxic one is never fair to the human nature because
Kama mwanaume uji moto.
kwani Apart from organs, what else do a woman like there's no difference apart from organs, hakuna difference.
Ile tu
Kwanza yako na mo kunishinda.
Nini organs?
Yeah.
Eh?
Ni mbavu moja tu.
Yeye anakuwa na mo kunishinda. So mimi I feel Mimi I feel all women wanafaa ku like all men should respect the fact that mwanamke na mwanaume ni kitu moja, because in the Bible tunaambiwa mwanamke is as a result of mwanaume.
Extra mbavu.
So tunafaa kujua hata hizo vitu zenye unasema siwezi fanya, as a man siwezi fanya, ukifanya mkono wako itakatika ama utaadmitiwa hospitali because umeifanya. No, haitafanyika.
Johnny, let me set the record straight. The day that men walianza kusema ati mimi naweza kusaidia bibi yangu, sijui mimi naweza fanya hivi.
Vitu
That is the day that men failed in the world. Failed.
Nani alianza hiyo kitu?
Kwa sababu How?
Unapata mwanaume anabeba handbag.
Wewe, wewe, wewe.
No, Johnny, Johnny, wait, wait. Let me explain what I'm saying.
Mimi kwani nishai kubebesha?
No, let me explain kenye nasema. Eh? Siku hizi unapata Johnny, Johnny, siku hizi unapata wanaume wanabadilisha pampers.
Hata kushike upange.
Siku hizi unapata wanaume Ndio wanabeba watoto kwa barabara.
Eh.
Mtoto ni wa
Kwani mtoto si wako?
Hadi ile kitu hapa kwa tumbo.
Hadi hiyo kitu hapa.
Bana.
Siku hizi unapata wanaume ndio wako kwa nyumba, bibi yake ameenda kuhustle, anabaki akiosha vyombo.
Wanavaa skirt.
Wanapaka kitu.
The day that men what I realize their stand kwa dunia as men, kitu ya kwanza, mwanaume wafai kulialia ovyo ovyo.
That's toxic masculinity now.
No, it's not toxic masculinity.
Lakini
It's taking a stand as a man. Unajua mimi kama mwanaume, mimi kama mwanaume, eh?
Ai, unaona hiyo stand done. Hiyo sasa ndio inaonyesha the way that masculinity of yours is toxic to the other. Kwa sababu wewe wenye uko hivyo na stance zako, obvious in some ways zitakuwa zina hurt watu wengine. Juu kuna wale watu wenye hawapendi kukaliwa, by the way.
How?
Kuna some things unaonanga ni kama ni kukaliwa.
Allah.
Anataka akudirect, akwambie ukifanya hii na ufanye. Like chenye amesema hiyo ndio final say. Sasa hiyo ndio masculinity yenye tunaongelelea.
Josie, sema kitu.
Kiasi tu. Alafu Danko unasema unajaribu ku advice wase hapo wanaume hapo nje ati ukiwa na shida usilie ovyo ovyo.
Bro, lia.
Unalilia nani?
Tukiangalia news, there's so many suicidal nini stories zenye zina affect, alafu most unasikianga ni mwanaume alijua, ni mwanaume alikuja akaua bibi yake na watoi, ni kwa sababu hakupatiwa hiyo chance. Wasi huko society mnajudge wanaume, acheni kujudge wanaume.
No.
If you're a man uko na shida, speak it out.
Speak up.
That's why unasi madem, nikiwa na shida ndakuja niambie bobo mi hivi na hivi na hivi, na inaisha, but mwanaume utakufa.
Glow.
Ina depend unaambia nani.
Glow. Glow. Glow.
Acha glow.
Let me answer you. Let me answer all the women.
Ina depend unaambia nani.
I didn't say that men should not ati kusema mashida zao.
Umesema usilie ovyo ovyo.
Nimesema kulia ovyo ovyo.
Ikikuuma, lia ishe.
Meaning Kwa sababu men, sisi kama wanaume, wakati tunakutana kama wanaume, watu tunasema nyewe mimi kwa nyumba yangu, bibi yangu ni stress, niko na shida kwa nyumba.
Unalilia nani? Mwanaume.
Unaona? Sisi kama wanaume tuko na avenues za ku voice out issues zetu as men.
And on that point, do you feel like men, toxic masculinity ina enable men wakuwe na kukuwe na violent maybe in relationships?
Yeah.
Is it a problem to it?
Can I say something?
Uh-huh.
Okay, one thing, I'll go back to my colleague hapa hivi. I think it all depends with how you want to tackle such situation. Unaona? As a man ukisema we should take our stand, ni poa, si mbaya. But unajua ukiengage kwa relationship kuna vitu lazima you have to, kuna ile pride lazima uswallow. Ujue hauko peke yako in this relationship.
Sijakataa hiyo.
Like yes, I'm going to take you point after point. Relax, si ndio? Two, you're dating that person because uliamua she's the person you want to take that journey with. Si ni kweli? So definitely if there is any problem, if you can't share that problem with her, then hata yeye the moment atakuwa na issue, hata share na wewe, and from then kutakuwa na issue ya there is something happening between you na nani, between you na nani, unaona? So the moment you are open enough to share this problem with yeye, haimaanishi you are not a man. You are a man, manzi.
It's a problem half solved.
But flexibility ndio kitu inafaa una apply hapo hivyo. Be flexible. Sahau manzi, leave alone them balls, uziache, and then embrace the fact that you're in this relationship. Unaona? Yeah, you're in this relationship bana, so you guys are
Another one. Another
No.
traveling the same journey, man.
Alafu mi pia kenye najua Ona, sikia.
Hawa ni wanaume wenye wako na umama.
Unaona wakati umekuwa na wife kwa nyumba, umekuwa na bwana kwa nyumba, inamaanisha mmekuwa kitu moja. So mnafaa kushare because nyinyi kitu moja. Ukiumwa na nyuki inafaa pia kwa ameumwa. Sawa.
Ai.
No, hiyo ni
Nice. Hiyo ilikuwa msemo ya wahenga, lakini wacha nilete direct. Ukiumia inafaa najua umeumia wapi, na yeye ndio daktari wako atakuponyesha. Sawa.
Ukiumia familia imeumia.
Yeah.
Alafu kwa hiyo nini, unaona hiyo pride yenye huyo na meant, that pride yule you end up kuwa hazi amechoka na wife until anambeat, si ndio? Mi grow bidhaa, mimi nimegrow kwa life yenye madhe na hivyo kupigwa hivyo, so mi kenye kupigwa hivyo, Mzae kupiga mami hivyo.
Kupigwa vita. Kawaida.
Yeah, but mi naweza sema ukileta hiyo pride, acha nikwambie, si wewe ndio utaumia kwa relationship yako, ni watoi wako. Trust you me, ni watoi wako. Na ukipata mtoi boy venye aliona ukigrow, venye umelea madhe wake, hivyo ndo atakuwa. And then mi mtoi dem, acha nikwambie tu kweli,
Mi nikiona kupiga mam, like nitakuwa, what the hell, I don't want to get married. Unaona siku hizi, unaona most girls siku hizi wataki kuolewa. Unaona most girls ni single mother. Kwa nini wataki kuface the same nini? So ukisema hapa hivi pride sijui nini umama, acha tuko na hiyo mama yake, lakini mtoi wake atagrow poa.
No, let me explain something. Let me explain something.
Dan, ngoja kiasi, ngoja kiasi, Dan.
Kuna kitu moja yenye hamjani understand. I didn't say that men should beat women. I didn't say that.
But si pia
But what I said is, as a man unafaa kujue mimi kama mwanaume, yes, things that I can do, the things that I cannot do. For example, those who beat women, wewe mwenye unaniangalia, those who beat women, you are not men.
Endelea tu.
Those are not men.
Hao ndio wanawake.
Men don't beat women.
They talk to them.
Anyway,
Guys, cheki John kiasi before umalize. There's a way to discipline a
A woman.
How?
How?
Unamchuna.
Unampiga na unampiga na ticket ende Dubai akadance kwa yacht.
Sikiza, No. No, hiyo ni ya Eric Omondi. They take it. Si ati ile unachukua fimbo ama unampiga mangumi. That's not a way to discipline a woman. There's a way you need to discipline a woman. So itakuja kwa part 2. I'll answer you.
Waongoje tu.
Waongoje tu.
Waongoje. Tegea. Kuja part two.
Sasa guys, that's it for today manze. Make sure utuambie hata wewe your thoughts hapo hivyo kwa comment section. Utuambie, what do you think, should men be empowered ama what do you think, should men earn more? What do you think? Toxic masculinity, how does it apply maybe in your everyday life? Hata ikiweza mtuwekee hapo ma comments na ma memes hapo za toxic masculinity zile umepatana nazo. Anyway, make sure you subscribe, like, share.
Share.
We are everywhere. Ukitutafuta Juuyadimanga Official pale Instagram,
Comment.
Facebook.
Facebook, Juuyadimanga. Yeah, si ndio wase?
Eh.
Peace.
Usisahau kucomment.